Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumetena tumekutana pia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na RAYVANNY pamoja na DIAMOND Platnumz. RAYVANNY pamoja na DIAMOND Platnumz, huku mambo yakiwa yanaendelea kuongelewa ya kwake Harmonize, lakini mambo mengine pia yanaendelea kama kawaida. Mambo ya muziki yanaendelea, wasanii wetu wanaendelea kufanya vizuri huko duniani. Siku ya jana, usiku wa jana, kulikuwa na event kubwa sana huko DUBAI na msanii kutoka East Africa ambaye ni RAYVANNY Vanny Boy kutoka Tanzania, mwamba wa Mbeya huko Green City, alikuwa kule akiwakilisha taifa, Na good news ni kwamba usiku wa jana aliweza kupatiwa tuzo moja kubwa kule nchini DUBAI, na yeye amekuja kuandika kwenye page yake hapa ya Instagram, na mwana DIAMOND Platnumz pia ameweza kumpongeza na akamwambia kwamba RAYVANNY Vanny Boy worldwide, endelea kuwakilisha mzee baba. Kwa hiyo unaona kabisa DIAMOND anajivunia kila ambacho anakifanya RAYVANNY kwa sababu wametoka bila bifu. Kwa hiyo anashinda tuzo, lakini bado yuko proud kwamba mimi huyu pia kijana amepitia mikononi mwangu na hizi tuzo kutambulika hivi kimataifa, alikuwa bado yuko kwangu. Kwa hiyo hata kama akishinda tuzo asili kubwa, watu wanaamini kwamba mwamba amepikwa kutoka kwenye mikono ya WCB hadi leo tunamuona anazidi kufanikiwa kimziki zaidi. Hapo RAYVANNY hiyo video ni video ambayo alikuwa anachukua tuzo. Video alikuwa anachukua tuzo na akaandika ujumbe mrefu sana hapa kwenye page yake Instagram akijaribu kuwashukuru watu tofauti tofauti. Amemshukuru hapa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Global BASATA Tanzania, Wizara ya Sanaa Tanzania, Mohamed Mchengerwa, Ikulu Mawasiliano, Tulia Ackson na COSOTA Tanzania. Hapo wote ameweza kuwatag akiwashukuru. Anasema on God, big thanks to Diafa official, hashtag DUBAI, big thanks to my fans all over the world, one time for my country Tanzania, one time for Africa, for East Africa. Special thanks President Samia Suluhu Hassan, Global BASATA Tanzania na wote ambao nimeshawataja mwanzoni hapo. Afrika emoji ya chui, anaonyesha asivi ni Global, mambo ya kimataifa tu, vitu kama hivyo. DIAMOND akaja akaweka emoji ya tuzo kama umeshinda tuzo nyingine. RAYVANNY akaweka emoji ya Simba, mambo ni moto. Unaona washikaji fulani ambao bado licha kuwa wametoka WCB, lakini still kuna ule ushikaji unaendelea, vitu kama vile. Kwa maana yake anaweza akaja wakakutana hata kwenye studio wakaitana. Tutegemee pia one day tukamuona RAYVANNY anatoa ngoma tena na DIAMOND Platnumz. Vitu kama hivyo vinawezekana kabisa, kwa sababu unaona washikaji bado wana ile chemistry bado ipo, bado wana ushikaji ambao wanaelewana, hawajakosana kiivo kama ilivyo upande wa pili kwa Harmonize pamoja na DIAMOND Platnumz. Baada ya RAYVANNY kusema kumuita Simba mambo ni moto, huyu hapa sema kwamba hujalogwa. Okay, anasema kwamba DIAMOND kijana wako anafanya vizuri sana. Huyu anasema kwamba Simba, jivunie kuwa na RAYVANNY. Anasema hongera sana mwamba. Anasema DIAMOND, how are you Simba? Unamwonaje kijana wako anashinda wewe ushindi? Sasa DIAMOND, your student working well as you, but first student he working wrong. Talk about you. Okay, hapa anamaanisha kwamba mwanafunzi wako anafanya vizuri kama wewe unavyofanya, lakini mwanafunzi wako mwingine anafanya vibaya, anakuongelea wewe. RAYVANNY umezingua, big thanks kwa aliyekufungulia dunia DIAMOND, lakini ila sio mbaya kwa sababu umeamua kufanya hivyo. Anasema kwamba big big, asubuhi yote hii ushaamka na mimi sina hata mia na siwezi kuamka sasa hivi, mbona kama nateseka sana. Anasema kwamba Baba Levo anasema kwamba mambo ni moto sana. RAYVANNY akamjibu sema kwamba fundi majumba. Mawasama akamwambia congratulations bro. Zuchu akamwambia hongera sana chui. Mbosso akaja akampongeza chui. Juma Jux akasema kwamba chui we ni moto. Eskizi akaweka emoji ya moto na kombe na dunia. Zuchu anasema congratulations chui. Afu RAYVANNY akasema kwamba Global Zoo. MC Garabi anasema big up sana kaka, hongera sana kwa tuzo. Huyu hapa anasema kwamba Global Way tunakupenda sana, congratulations family. Huyu hapa ni Titaka Controller akaweka moto. Namuona Gerson Zarea anasema blessing big up boss. Wanasema huyu hapa Nyandutozi anasema kwamba chui, hongera sana mzee baba. Jinako wala wala anasema kwamba Uncle Billy RAYVANNY, sikupangii baba hata kidogo. Wewe ni moto, endelea kutuwakilisha buda. Wasema chui umeanza vizuri huko mwishoni umeanza ongea kinge cha Makonde sasa.
Dedicate to your fans and everyone aliyekusupport in your career. You are not politician bro. Wanasema kama mimi simu yangu haionyeshi picha ila anajibu kulingana na comment za watu. Mimi hapo nashauri huyo mtoto aliyefanyiwa hicho kitendo akimbizwe hospitali. Okay, wanasema kama hongera sana Vanny Boy, much love from Mbeya. Wanasema kama finally Mtanzania wa kwanza kuongea Kiingereza. Huyu anasema kwamba Global Way, hashtag Global Way RAYVANNY, big up sana bro. We are together. Mungu akuendelee kukubariki sana. Congratulations more. Wanasema chui, we ni hatari. Wanasema kwamba mamae Hamo Kinyesi akiona hivi analia, hana tuzo yote ya kimataifa wala hatamliki. Kutwa tu ni majungu Instagram. Haya bana, wenzako wana make goods, wewe upo upo tu mzee baba. Wanasema Vanny Boy, hongera mkuu. Chui more energy bro. Huyu anasema kwamba chui kama chui, chui Global Way, tunakupenda, congratulations mister. Wanasema unyama mwingi sana Mnyakyusa wetu, we really love you. Wanasema chui, we baba ni hatari. Big up sana, hongera pia. Wanasema congratulations to you mister. Wanasema kwamba oh my god, wanasema congratulations nigga. Wanasema kwa huduma nzuri za security ni cheki, okay. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba da, RAYVANNY anaupiga mwingi kuliko hata Mondi kwa sasa. Wakati ukifika bana, RAYVANNY sio kusema siku moja kwamba zilikuwepo zama za nyuma sana walikuwa wanafanya wasanii wengine vizuri, wakafanya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Zikaja zama za kina Alikiba, wakina Diamond Platnumz wakafanya vizuri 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 zaidi. Kwa sababu kuna zama za kina RAYVANNY ambao wanafanya vizuri kimataifa. RAYVANNY watu japokuwa wanamsema kwamba anaishiwa kila kukicha, oh ataenda kupotea, si atafute kiki, hapana. Jamaa hatafuti kiki, lakini still ana kiki, eh? Anakimbiza, anakimbiza, anafanya vizuri zaidi. Mimi nam appreciate kwa sababu anajituma, afu anajua soko la dunia linataka nini kwa sasa hivi. Wanasema kama congratulations Chui, wanasema kwamba congratulations RAYVANNY, may God give you more chances. Wanasema RAYVANNY mimi wa kwanza. Wanasema kwamba Mondi hana kinyongo kabisa na wewe baba. Yaani anafurahi sana mafanikio yako kila kukicha. Ukishakuwa na pesa sometimes vile vinyongo vidogo vidogo inabidi uvi cancel out, unaachana navyo. Sasa ya nini yote wakati unamzidi kila kitu, unamzidi, yani unamzidi streams, unamzidi views, unamzidi pesa, unamzidi jina, unamzidi endorsement, kila kitu unamzidi, alafu bado unamuonea wivu mtu mdogo ambaye hana kitu chochote. Kwa sometimes huwa tunaamua kuskip mambo ya wivu kama hivyo, maisha mengine yanaendelea kama kawa. Jamani, mimi sio mwongeaji sana. Huyu anasema hongera sana mzee, uwe makini lakini na Harmonize hapendagi kuzidiwa. Jamani, mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani kuhusiana na hilo swala la RAYVANNY kuweza kuendelea kuwakilisha vizuri wa Tanzania kwa kushinda tuzo huko DUBAI. Wewe comment yako hapo chini na mimi nitapita nalo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau subscribe.